Kwa mara ya kwanza Jacqueline Wolper ameamua kuonyesha tumbo lake toka alipokuwa mjamzito, kwa sababu palikuwa pana stori nyingi sana kwamba Wolper ni mjamzito, Wolper tayari amekwisha jifungua, na hakukuwa na uthibitisho kwamba kwa kuona picha ya mtoto au kwa kuona tumbo la ujauzito. Lakini siku ya leo kupitia Instagram page ya bwana wake, watu wamezoea kumuita bwana wake, Bwana Rich Mitindo, ameamua kushare picha akiwa yeye Wolper pamoja na tumbo lao, naweza nikasema hivyo, kipindi ambacho Wolper alikuwa mjamzito, kwa sababu tetesi zinasema tayari Wolper amekwisha jifungua. Rich Mitindo ameamua kudhihirishia umma kwamba ni kweli Wolper alikuwa mjamzito. Kupitia Instagram page yake ameposti picha hiyo na kuandika kwamba sijui nieleze vipi furaha yangu, ila ni wakati mzuri na sitasahau kamwe kwenye maisha yangu. Jamani, katika maisha yangu sijawahi kuwa na furaha na upendo kamili kama ilivyokuwa wakati huu. Niseme na kupenda kuliko chochote katika ulimwengu huu. Ilikuwa ndoto yangu kuwa na familia na sasa inatimia. Kwa hili nitashukuru milele na kupenda sana Jackie wangu, na nitampenda mwanangu sababu umembeba mwanangu ndani yako. Na kuahidi nitakuwa baba bora, mwaminifu kwako na mwenye upendo, na nitakuwepo na nyie milele. Akaweka ile emoji ya kushukuru, then akamtag Wolper Stylish. Rich Mitindo ndiye baba wa tumbo la Jacqueline Wolper. Sasa stories zilikuwa nyingi sana. Bongo Movie ulishasikia wanazaa kweli kweli, haya atakuwa ni maneno tu, lakini kupitia picha hii imedhihirisha ni kweli Jackie amebeba ujauzito, kwa sababu ni picha ambayo hauwezi kufoji picha kama hiyo, ni tumbo kabisa linaonekana. Na kama angekuwa ameposti picha lile tumbo likiwa ndani ya nguo, watu wangesema kwamba kwa sababu ni waigizaji wanaweza kawa wamejiwekea manguo ili tuone kwamba ni mjamzito, lakini tumbo hili ameliposti akiwa tumbo wazi, kwa hiyo linaonyesha kabisa ni tumbo la mjamzito. Na wamebeba vitu tofauti tofauti, kama kuna vile vigari vya watoto vidogo vile vya kuwawekea, lakini pia kuna sehemu amebeba vinguo nguo na vinaonyesha kwamba ni baby boy kwa sababu ni nguo za blue. Najua nguo za mtoto wa blue huwa zinaashiria mtoto wa kiume, na nguo za mtoto na nguo za pinki zinaashiria ni mtoto wa kike. Umeona? Kwa hiyo Wolper ana mtoto wa kiume. Rich ameamua kuweka wazi kwa sababu stories zilikuwa nyingi kiukweli. Kama kusemwa alisemwa sana. Na Wolper amekuwa msiri. Kama kuna siri Wolper ameamua kuitunza, basi ni siri hii ya ujauzito, kwa sababu tumewazoea dada zetu wa Bongo Movie ni watu fulani wa drama sana, wana maigizo kama walivyo katika tasnia yao ya uigizaji. Sasa lakini Wolper katika ujauzito wake alijaribu kujiweka private kiukweli, yani alikuwa akiposti picha hapa katikati za zamani, na anaposti kama ni picha anaweza kaposti half, umuoni huku chini, anaposti tu juu, na akiposti video anaposti video zake za zamani. Watu wakawa wanasema jamani, mnaona Wolper anaposti hivyo, basi Wolper ni mjamzito, umeona? Lakini watu ujauzito gani, si atuonyeshe tumbo? Kumbe alitaka kutusurprise, yani lile tumbo kabisa la kujifungua, kwa sababu ukiliangalia ile tumbo hapo tayari limeshuka, ni tumbo la kujifungua kabisa. Lakini mbali na kuonyeshwa tumbo, pamekuwepo pana taarifa kwamba tayari Wolper amekwisha jifungua, kwa sababu ni taarifa ambazo tulikuwa tukiziona katika mitandao, na rafiki yake wa karibu ambaye juzi kati walitofautiana kisa vikoba na kuwa anamzungumzia Aunty Ezekiel, alithibitisha kwamba Jackie amejifungua mtoto wa kiume. Kuna moja kati ya interview ambayo Aunty alifanyiwa, akasema anampongeza Jackie kujifungua mtoto wa kiume, kwa hiyo tayari Jackie alikusha jifungua. Sasa linapokuja swala la kuonyeshwa picha, watu wanasema kwamba hii picha ndio Jackie ni mjamzito au tayari Jackie amekwisha jifungua, lakini kwa taarifa ambazo tulikuwa nazo tayari Jackie amekwisha jifungua na alijifungua mtoto wa kiume. Na wajuzi wa mambo wanasema kwa kuthibitisha hilo, ukipita katika Instagram page yake utaona, kwa sababu huko nyuma alikuwa posti picha za full sijui video, lakini siku za hivi karibuni, ni siku 6 sasa zimepita, amekuwa ameanza sasa kuposti picha zile, unakuta ameposti picha full, ameposti video, tena amekuwa akiposti zile nguo zake ambazo anazishona pale dukani kwake, amevaa, anasema jamani special kwa Ramadhani sijui nini. Watu wakasema ndo muonekano wako baada ya kutoka kujifungua. Na kweli ukimtazama amepungua, yani inaonekana yule mtoto anamnyonya sana, lakini pia labda ujauzito ulimsumbua Tumbua kidogo, kwa sababu katika video ambazo amekuwa akiposti na picha baadhi, ni kweli Jackie amepungua kidogo. Yaani kwa kumtazama tu unaona Jackie mwili wake umepukutika, si ule mwili ambao alikuwa nao. Kwa hiyo kwa mujibu wa wajuzi wa mambo wanasema Richi ameamua tu kushare picha kwa wakati huu, lakini tayari Jackie amekwisha jifungua na ni mama tayari. Nimeona mmoja kati ya wafanyabiashara ameposti picha ya Jackie akiwa na Rich Mitindo hiyo ambayo Rich ameshare na kuwashukuru kwamba wameamua kumsupport. Kwa hiyo walinunua nguo za mtoto wao dukani kwake, na Jackie akaenda kumwambia kwamba kwa support ipi bro, mbona sikuelewi? Ni kwamba Jackie hataki kuaminisha umma kwamba tayari amekwisha jifungua, lakini watu wake wa karibu kama kina Juma Lokole, Juma ametuambia jamani, Jackie alikwisha jifungua muda mrefu tu, kwa sababu mmoja kati ya watu ambao waliwahi kuleta taarifa hizo na Jackie akaamua kuzikanusha ni Juma Lokole pamoja na Aristote. Kuna siku alikuwa anapiga story vile, Jackie akaja kuwatukana, oh, naombeni msinisemee mimi nimejifungua wapi sijui nini nini, amewatolea maneno makali.
Baada ya kusema
Lakini Juma leo kupitia Instagram page yake ameposti picha nyingine akasema, tuna mtoto wa kiume jamani, wambea mmezodoka, mnajua leo tumbo, ila nimejikaza kweli kweli kusema huu mbea. Alhamdulillah tuna baby boy kafanana na baba yake kabisa, no DNA. Kijana Richi ana shabaha bwana, akaa ameandika vile. Kwa hiyo tayari hata Juma ameshamuona mtoto na tayari mtoto anafanana baba yake ambaye ni Rich Mitindo, na Jackie amejifungua mtoto wa kiume. Kwa hiyo ni picha tu ambazo labda waliona wasizishare kwa muda huo Jackie alipokuwa mjamzito, wana sababu zao binafsi. Baada ya picha hiyo kuweza kutrend katika mitandao, baadhi ya watu wakamgeuzia kibao Harmonize na kumwambia kwamba alishindwa vipi kumpa Wolper ujauzito kwa muda wote ambao alikaa naye katika mahusiano, amezidiwa na Richi wa juzi tu kaja kumpa Wolper ujauzito na hatimaye wanapata mtoto wa kiume. Lakini pia wengine wakamkumbusha, nakumbuka baada ya kuachana na Kajala alisema kwamba anaamua kurejea nyumbani, aende kwa Sara Italia au aende Uchagani kwa Wolper Stylish baada ya kuachana na Kajala. Lakini watu wakamwambia kwamba kumbe tayari kwa Wolper ulikwisha chelewa. Wolper sasa hivi ni mzazi mwenza wa mtu mwingine, ana mtoto tayari. Kwa hiyo baadhi ya watu wakaanza kumwambia hivyo. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba Wolper amejifungua mtoto wa kiume kutokana na kile ambacho amekiandika Juma Lokole. Lakini kwa mujibu wa baba wa mtoto ameposti akisema kwamba nitampenda na mwanangu. Yeye anamaanisha bado mtoto hajazaliwa, au akimaanisha atampenda maisha yake yote, labda tayari amekwisha zaliwa, ameamua tu kuandika hivyo. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya picha ambazo zimekuwa trending sana siku ya leo, jambo la Wolper kujifungua kwa ni jambo la furaha, wengi wao wamempongeza kwa sababu ni mtu ambaye mara nyingi alikuwa akionekana kulilia mtoto akihitaji. Anasema lini na mimi nitajifungua, lini nitakuwa mama? Marafiki zangu baadhi ya Bongo Movie wana watoto wao, mimi sina mtoto wangu, lini nitakuwa mama? Kwa hiyo hatimaye na amepata mtoto wake, na limekuwa ni jambo zuri sana la kumpongeza kwa sababu mwanamke yeyote yule furaha yake pia ni kuwa mama, si unajua eh? Kwa hiyo wakati wake umefika, hatimaye amekuwa mama, na wakati sahihi siku zote ni wakati wa Mwenyezi Mungu.